DJ kwa mara ya pili tena. Neila, mimi na wewe rudi ila wembamba. Mimi na wewe Neila, sikiliza, utajizalilisha tu, muda utafika. Mimi na wewe ndo tuliamua kujizalisha hapa, kuitumikia hii sanaa, si ndio? Haya, nakukabidhi maiki, kajizalilishe. Mungu akakutangulia katika ujasiri wako. Ulisomeshwa ukachezea elimu.
Okay, DJ, sijasikia nyimbo yangu. You cut my vibe, you know? You cutting my vibe. But don't worry about that. Don't worry about that. Don't worry. Hi guys. Hi guys. Hi guys, you doing? You good? Thank you. Yeah, you good? How I look? This is fashion, you know? This is fashion. If you don't understand, don't try this, okay? Don't try. Sababu hivi ni vya wachache. If you don't know, don't try, okay? Hii ni koti ya suti, hii ni boyfriend, hii ya ndani ni top, okay? Don't try this, okay? You need to be proud, you know? Kama kuna mtu asikii Kiingereza, you need to have your translator pembeni, okay? Ehe. Okay? You need to be proud for what you have, you know? Unatakiwa kuwa proud for what you have. Unaona mimi? Hivi nilivyo, I'm very proud. I'm simple, portable, easy to carry. Naeleweka. Uongo? Kataa. Kataa kama sieleweki. Easy, simple. Si ndio? Najua hata wabongo asiponielewa, kuna mzungu tu atajitokeza. Hivi ni vitu vya wazungu. Wazungu wanapenda vitu vya ovyo. Yaani wazungu hivi ndio vitu vyao. Kwa hiyo I can't set my mindset. Siwezi kuweka akili yangu kwa nchi moja. Lazima niangalie kuna Mturuki huko, kuna Wachina wanakuja kujenga barabara huku. Yaani kama hujanielewa blaza, kuna wazungu. Yaani unaweza kukutana na mzungu ananiita wife material. Don't, yani you need to be proud for what you have. No, shoga yangu. Sawa shoga yangu. Ehe. Kwa mfano unaweza kukuta mdada mzuri, ana nywele nzuri, ila anayafunga funga tu, anayafunga funga shoga. Sisi yani tumepaka pilipili, tumepaka maparachichi, tumepaka mpaka mavi ya kuku, havikui. Kuna muda tunavifungia hapa, hizi za kisogoni zote ziko wazi. Lakini wewe una nywele unazifunga funga. Au unakuta mdada ana shepu kabarikiwa. Sa ila akitembea ni madera majuba, madera majuba, madera majuba. Mpaka unamwambia why God sent this things for long people. Angenipa tu mimi, walai ningewatesa. Angenipa tu mimi. You need to be proud for what you have. Mdada mzuri, umebarikiwa Mungu kakupa mwanamume. Sasa unaelewa, mwanaume anakupa milioni 1 ya matumizi unalalamika. Unaniona mimi ni wa milioni 1, unaniona mimi ni wa milioni 1. Yaani akimposti unakuta kamposti kidole au kisogo. Kamposti yani hamposti mimi. Hawa tumbo wetu wa mtaani wakakutumia 5,000. Blaza nitakuposti. Yaani unitumie 5,000 afu niulize mama mtu umekula. Nitakuposti na kuposti na sura yako. You are you, I am me. Wewe sura yako inanihusu nini? Na kuposti. You need to be proud for what you have, okay? Unaweza ukamshangaa hata mtu anaenda sehemu ya superstar hotel, unaona? 5-star hotel. Anaagiza chakula. Nje kaacha lenji, hajaizima. Si unaelewa? Nje kaacha hajaizima, anaenda pale anaagiza chakula cha 300,000, 400,000, simu ana macho manne, hayuko tu anakula silently, anaamka mpaka unauliza huyu mtu hana status tu kwamba aposte aonyeshe watu that I was eating in a superstar hotel. Mi najua I don't have anything kwamba naweza ku afford hivyo vitu, lakini even if I pass it there, yani nipite tu Serena Hotel nje, lazima mjue Neila kapita. Kwa sababu I'm proud, okay? I'm be proud. And then what things I want to tell you, unajua kwa wenzetu. Sawa? Yani kuwa comfortable. Kama huko comfortable sasa ni wewe. Kuwa comfortable. Unajua kuwa comfortable ni rahisi hata kucheka, sawa? Sasa wewe watu tunadaiwa huku. Yaani sio wewe tu shoga yangu. Wewe unadaiwa 800,000, so wewe be proud, nadaiwa 800,000 ya kodi. Be proud, hata ukimuelezea mtu ina sense. Mimi chumba kimoja 40,000 choo cha nje. Niko hapa nimekufa. Sinawachekesha. Be proud for what you have, okay? Nimekufa. Sasa be comfortable, okay? Ili ucheke ujisikie vizuri, upo nyumbani. Mheshimiwa, jisikie nyumbani, sawa? Tukuhudumie. Be comfortable, okay? Ngoja.
Niwaambie, unajua kwa wenzetu walivyo, michezo kwao ni kama hobby. Unajua michezo kwao ni hobby. Yaani ni hobby. Na kuna mchezo tu ukimwona mtu anafanya, unajua huyu sio mwenzangu huyu. Mchezo kama skydiving. Nani anajua skydiving? Do you know skydiving, how is it? Unajua skydiving? Ni mtu mzima anaamka kwake, ananawa uso, anavaa viatu, anavaa nguo zake. Sawa? Anaenda airport, anavuliwa mikanda, anavuliwa saa, anavuliwa cheni, sawa? Anaenda kupanda ndege, ajirushe kutoka juu. Hiyo ni skydiving. Wewe unaweza? Hiyo ni skydiving. Yaani furaha yake ni ile kama roho inataka kutoka. Oh my God. Hiyo ndo furaha yake. Ambapo wewe shoga yangu unadaiwa kodi, mama mwenye nyumba kila siku unampiga tarehe, kila siku unampiga tarehe. Kuna muda tu na upepo unasukuma gate, unasikia tu huyo mwenye nyumba. Yaani ushashtuka, sisi haina haja ya kulipia. Unashtuka tu automatic. Yaani movie umeenda umeiweka mwenyewe. Sio unaelewa? Umeweka movie mwenyewe, unakuja unaiangalia, ili ukienda kulala unashtuka. Unaona kabisa kuna mizombi inakufuata, kuna mizombi inakufuata. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvifikia. Mchezo kama hunting. Do you know hunting? Nani anajua hunting? Hunting sasa ni watu wenye hela. Yaani hapo tunaongelea watu wenye hela, shoga yangu, ndugu zangu. Watu wenye hela, mtu anaamka nyumbani, anavaa vizuri, anachukua range yake, anaenda, anapaki, anaingia kwenye msitu mkali. Yaani furaha yake ni achunge kama vile amekutana na tembo. Oh, tembo kwa Kiingereza sasa. Oh, tembo. Kama yaani huyo ni mtu mwenye hela. Kama nyoka imetaka kumgonga, snake, snake, snake. Huyo ni mtu mwenye hela. Kakutana huko na simba, chui linamwijia, anasema I'm so proud to see simba karibu kwa Kiingereza. Anakwepa. Huyo ni mtu mwenye hela. Ambapo wewe ndugu yangu umenunua simu ya mkopo. Sawa, umeiweka sebuleni huko jikoni ukasikia pangala. Mungu wangu, sijamaliza hata kuilipia. Imesha, yani sisi tunashtukaga automatic. Automatic kabisa, hiyo ipo. Sawa, sisi haina haja kulipia. Ni mtu analipia, yani anatoa hela kahatarishe maisha yake. Yaani akafe. Sema tu kuna ule mchezo sasa mtu kuna hiyo kamba imepita juu kabisa hivi. Ushakuona mchezo? Kamba imepita afu mtu anafungwa afu anaachiliwa anaenda. Tuseme tu sisi sio Mungu, si ndio kibinadamu. Kamba ikakatika. Ikakatika, amelipia afe. Yaani Risala aliamka nyumbani akaenda akalipa the million of dollars, akaenda akapanda kamba ikakatika akafa. Basi. Ambapo wewe uliumwa kansa ukakosa hela ya kutibiwa. Kidole kinakuuma kina wiki huna hela kwenda kuangalia ni kitu gani kinakusumbua. Kuna mchezo mwingine unaitwa car collection. Hiyo sasa ni mtu mwenye hela ambaye keshajipata. Mtu mwenye hela, sawa, anachukua hela zake, naomba mnielewe vizuri. Anachukua hela zake, anaenda sehemu ambayo wanauza magari. Si unaelewa? Anaenda anauza, ananunua magari, expensive car. Si unaelewa? Anakuja anayapaki nyumbani. Yaani sio eti anaendesha, naomba mnielewe. Sio kama anaendesha, ni yapaki tu, yani akiamka asubuhi yapo tu kama hivi mlivyokaa, hiyo ndo furaha yake. Hiyo inaitwa car collection. Ni mtu mwenye hela anatumia hela zake vibaya, yani hana kitu cha kufanyia. Ambapo wewe shoga yangu nikakuomba hapo buku lazima umpigie shoga yako. Unaweza unabuka hapo nisaidie? Wewe mwenyewe hapo ulipo wewe na bwana wako Estina wasumbua kila siku. Haya, wewe hata range unaifikia. Muda wote imechemsha, muda wote imechemsha. Muda wote engine, muda wote engine. Wewe uogope? Sisi wabongo tuna michezo yetu. Unaona? Sisi wabongo tuna michezo yetu. Michezo yetu ni kula mbakishe baba, kombolera. Unaona? Mnaenda huko mnajificha na mnajificha wewe na mpenzi wako mnarudi mmesweti. Mmechoka. Hiyo ndo michezo ya sisi. Yaani hiyo ndo michezo yetu. Ehe, kwa mfano wewe umeenda beach umechezea michanga, yaani hiyo ndo umefly, yaani hiyo ndo umepoteza muda wako kwenda kuenjoy. Kuna huo mchezo sasa, yaani uko swimming pool, umeogelea umeogelea kama kibaridi kimekuja, afu ukakojoa. Kile kimoto moto kile, unajua kama hujawahi kukojoa swimming pool, huta experience. Si kuenda swimming pool, ogelea mpaka jua lizame, afu kojoa. Kuna muda yani kama vile umepashiwa maji. Yaani hiyo ndo michezo yetu. Yaani tuogelee, tucheze, sawa?
Lady of Comedy Neila Manga.